Kuna ufungaji wa aina mbili katika ufungaji wa photocell. Aina ya kwanza utafunga photocell pasipo kutumia switch, na aina ya pili ya ufungaji ni switch pamoja na photocell. Okay? Sasa ndio nafanya reaction kwamba usiku sasa ndio umeingia, lakini switch yangu iko on. Yes. Nachotakiwa kufanya, naiziba hii photocell, naiziba hii photocell. Yes, umeona? Ukiziba photocell taa itawaka, yani huu ndio usiku. Kwa hiyo ndio tuashumu sasa ndio kumekucha asubuhi. Yes, asubuhi ndio kama hivyo. Tuangalie photocell yetu itaizima taa. Yes, umeona eh? Hapo ndio mwanga ndio umeingia asubuhi, taa zinazimwa, lakini wakati huo huo switch iko on, lakini usiku huo hii switch ndio ina control hii photocell kwamba muda wote inatakiwa iwe on. Ukizima kama hivi, ikiwa off, huku taa itazima, japokuwa photocell yako haitaruhusu moto kuingia hapa ili kuweza kuicontrol hii taa, kwa sababu hii iko off. Lakini ukiiwasha on, ndani ya muda fulani itawaka. Ukiiwasha on, taa itawaka. Kwa hiyo hakikisha unapofungiwa au unapofunga photocell kwa kutumia switch, hakikisha switch iwe on muda wote, isizimwe. Pindi tu unapokuwa nazima, basi photocell haitaweza kuiwasha taa zako za nje. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni channel yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Technology, na nyuma ya kamera yupo mwanangu anaitwa Karim Odessa, ndio mwenye jina hili la Odessa. Yes, ametaradadi kabisa.
Usisahau kusubscribe channel hii ya Odessa Electrical Technology.
Odessa Electrical together we can.
Lifetime Store tunasema hatuna mbambamba, hatuna shombovu. Hivyo basi tunasema karibu sana Tanzania.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer.
Yes, mambo vipi wadau wafuatiliaji wa chaneli hii pendwa kabisa ya Odessa Electrical Technology. Karibu tena katika vipindi vyetu vya umeme vinavyoendelea, na leo tutaenda kuangalia ufungaji wa photocell kwa kutumia switch. Kuna ufungaji wa aina mbili katika ufungaji wa photocell. Aina ya kwanza utafunga photocell pasipo kutumia switch, na aina ya pili ya ufungaji ni switch pamoja na photocell. Sasa aina ya kwanza bila kutumia switch, ambapo unafunga photocell yenyewe pasipo kutegemea switch. Tulishakwisha kuielezea kipindi kilichopita. Sasa ile ni aina ya kwanza ya ufungaji. Sasa tunaenda kuangalia leo aina ya pili ya ufungaji wa photocell kwa kutumia switch, yani switch yako pamoja na photocell uweze kufanya connection kwa mteja wako au wewe mwanafunzi ambao unafuatilia vipindi vya umeme katika chaneli hii pendwa. Photocell inatumika kuwasha taa za nje wakati wa usiku na kuzima taa za nje wakati wa asubuhi. Yani hii ina sense, mwanga utapoingia ndo asubuhi, taa zinajizima automatically. Unafunga funga vipi? Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Oh yes, twenzetu. Yes, na bodi yetu ndio kama hivi hapa, iko roughly, lakini kuna tutorial ambazo naziuza kwa gharama nafuu sana. Zimeelezewa kwa standard kabisa. Hapa nimefanya roughly, so kama hujaelewa kuna tutorial zipo naziuza kwa gharama nafuu sana. Okay, hii ndio bodi yetu. Sasa hapa nimechukua, hii ndio supply, yani waya huu hapa unaotoka hapa, hii ndio supply inaenda kuchukua moto hapa. Hii nimeifanya kama supply yangu, na hii ndio junction kama unavyoiona. Kumbuka nimekwambia nimefanya tu roughly. Ukitaka kuelewa zaidi kuna tutorial zipo naziuza, zimeelezewa kwa standard kabisa. Hii ndio junction na hii ndio switch. Yes, na hii hapa ndiyo photocell yetu. Yes, kama unavyoweza kuona hapo, na hii ndio taa. Yes, okay. Sasa katika ufungaji wa aina ya pili ya kufunga photocell kwa kutumia switch, unatakiwa kuzingatia mambo ambayo naenda kukuambia katika huu mfumo hapa. Okay, na hii ndio junction. Sasa katika ufungaji wa photocell kwa kutumia switch, hii hapa nimeshawaambia hii ni supply na hii ni waya unaenda kwenye photocell, na hapa huu waya unaenda kwenye taa, alafu na huu waya hapa ni wa switch. Sasa cha kufanya katika connection, utachukua waya wa phase ya supply na waya mwekundu wa switch, utaunga kwa pamoja. Hatua ya kwanza tayari. Kwenye waya wa supply itabaki neutral ya supply ambayo hii hapa. Hii hapa. Hii neutral ya supply, unachotakiwa kufanya, utaichukua neutral ya supply utaunga na neutral ya taa, utachukua na neutral ya photocell utaziunga kwa pamoja. Hapa hatua ya kwanza tayari. Narudia tena, utachukua neutral ya supply, utachukua na neutral ya taa pamoja na neutral ya photocell utaziunga kwa pamoja, utafunga. Hapo itakuwa ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, utarudi kwenye switch. Kwenye switch hapa tuna waya ambao tunaita switch wire. Alafu kuna tabia inanikera ya mafundi ambao sijui niwaite vishoka. Kuna baadhi pia ya mafundi wengine wamesoma lakini wana hii tabia, muache. Kwenye switch hakuna neutral. Narudia tena, kwenye switch hakuna neutral. Sasa nikikutana na mwanafunzi ambaye ananifuatilia kwenye channel ya Odessa Electrical Technology afu ukaja kusema kuna neutral kwenye switch na kunasa vibao. Hakuna neutral kwenye switch. Okay, hii tunaita switch wire, hatuiti neutral. Hii waya mweusi hapa ambao unatoka kwenye switch. Hii ni switch wire. Sasa kwenye hii switch wire utaiunga na hii waya mwekundu ambao unaenda kwenye moja kwa moja kwenye photocell hii hapa, sijui mmenielewa. Alafu kwenye photocell sasa tutakuja kuangalia kwenye huu waya nimeunganisha na photocell. Nitawaambieni live na road ni ipi. Kwa hii switch wire utaunganisha na waya wa live ya photocell. Utakuwa hiyo ni hatua ya tatu umemaliza. Hatua inayofuata imebaki waya gani? Imebaki waya wa rodi ya nini? Ya photocell. Ile waya wa rodi ya photocell mimi nimeitumia kama waya wa earth hii hapa, lakini nimeivisha ganda. Unaweza kuiona hii hapa hapa, hii nimeivisha ganda. Hii ndo waya wa load ya photocell. Hii ndio inaenda unaunga na waya mwekundu wa taa. Hii ndio itaenda kuruhusu taa kuwaka pale ambapo photocell ina sense kiza, ndo taa itaruhusiwa kuwaka. Pale photocell ambapo ina sense mwanga, basi taa itajizima. Hii ndiyo hatua ya mwisho katika ufungaji. Yes. Kwa connection zinakuwa hivi. Turudi kwenye hii hapa photocell. Turudi kwenye hii photocell. Kwenye photocell, kumbuka huu waya wa photocell always unakuwa ni mfupi, kwa hiyo unaunga, una adjust. Yes. Hii hapa huu waya ambao unaonekana rangi nyekundu, hii hapa ni road. Alafu huu waya wa kijani katika photocell hii ni neutral. Alafu waya huu wa black kwenye photocell huu hapa waya wa black, hii black ni waya wa phase, yani waya wa moto. Utaangalia kwenye kikaratasi cha photocell ukiwa unafunga, utaangalia hiyo photocell maelekezo yakoje. Kwa hiyo kuna kodi kala tofauti tofauti, kwa hiyo utaangalia kikaratasi kinakuguide vipi. Kwa hiyo kwenye kikaratasi cha photocell hii mimi kimeniguide kwamba black, waya wa black ndio live, alafu waya wa kijani ndio neutral, alafu waya mwekundu ndio waya wa road ambao ndio unaenda kuwasha taa. Yes, ambapo kule kwenye connection ulishakwisha kuona. Kwa hiyo huo ndio ufungaji wa photocell ukiwa unatumia switch, yani switch plus photocell. Kwa hii ufungaji wa hichi kitu kinakupa option gani? Ukiwa unafunga switch na photocell kinakupa option pale ambapo una labda wakati wa usiku si taa zimejiwasha, afu labda ukapenda labda taa tu kuzizima usiku, basi utazima kwenye switch. Wakati huo hii option huwezi kuifanya ukiwa kama hauja connect au hujafunga switch. Ukiwa unatumia photocell peke yake huwezi kufanya hicho kitendo, kwa sababu photocell itakuwa tu inawasha taa na kuzima. Kwa wewe haikupi option ya kwenda kuicontrol tena kuzima au kuwasha, lakini ukifunga switch inakupa option ya kuicontrol kuwasha. Ina maana kama umeifunga hii unatakiwa switch yako wewe always iwe on, usizime. Kama ikitokea labda unataka tu kuzima tu taa za nje zote usiku, ukizima hii ikiwa off, taa hazitowaka. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kama umemfungia mteja wako au wewe mteja uliofungiwa hii photocell, hakikisha hii switch inakaa on muda wowote. Kama ukiona tu photocell haijawaka wakati wa usiku, basi ujue huenda umezima, yani umezima switch yako, kwa hiyo photocell haitaweza kuwaka ukiwa unatumia mfumo huu hapa niliowaelekeza. Kwa hiyo unahakikisha tu iko on. Sasa twende tukaangalie connection zetu. Je, kile kitu ambacho nimewazungumza toka mwanzo wa kipindi kinaenda kama ipasavyo? Okay. Sasa hii ndio photocell yangu na naziba na ziba hapa, ni ashumu ndio kiza kimeingia usiku. Wakati hiyo switch yangu iko on. Hii switch kwa upande huu wa kamera inaonekana kama huko ndio off, lakini kwa huko ndio on, huko ndio off. Okay? Sasa ndio nafanya reaction kwamba usiku sasa ndio umeingia.
Lakini switch yangu iko on. Yes, ninachotakiwa kufanya naiziba hii photocell, naiziba hii photocell. Yes, umeona ukiziba photocell taa itawaka, yani huu ndio usiku, lakini usiku huo hii switch ndio ina control hii photocell kwamba muda wote inatakiwa iwe on. Ukizima kama hivi, ikiwa off, huku taa itazima, japokuwa photocell yako haitaruhusu moto kuingia hapa ili kuweza kuicontrol hii taa kwa sababu hii iko off. Lakini ukiiwasha on, itakaa ndani ya muda fulani itawaka. Ukiiwasha on, taa itawaka. Kwa hiyo hakikisha unapofungiwa au unapofunga photocell kwa kutumia switch, hakikisha switch iwe on muda wote, isizimwe. Pindi tu unapokuwa nazima, basi photocell haitaweza kuiwasha taa zako za nje. Kwa hiyo ndio tuashumu sasa ndio kumekucha asubuhi. Yes, asubuhi ndo kama hivyo. Tuangalie photocell yetu itaizima taa. Yes, umeona eh? Hapo ndio mwanga ndio umeingia asubuhi, taa zinazimwa, lakini wakati huo huo switch iko on. Elewa? Yes, kwa hiyo hii hatua ya pili ya ufungaji wa photocell ndiyo tunatakiwa kufunga kwa system ya design hiyo. Nimekwambia ziko njia mbili za ufungaji wa photocell, kwa kutumia switch. Njia ya kwanza bila kutumia switch, yani unafunga tu photocell yenyewe kama yenyewe bila pasipo kutumia switch. Hiyo ndio njia ya kwanza. Njia nyingine ni ya kufunga switch pamoja na photocell. Umeona kwamba switch atategemea moto kutoka kwenye supply, supply itaipa moto switch, switch itaipa moto photocell, alafu photocell ndio anafanya option ya kuiwasha taa usiku na kuizima taa asubuhi. Pale ambapo mwanga umeingia, taa zitazimwa, kiza ikiwa kimeingia, taa zitakuwa zimewashwa wakati wa usiku. Na huo ndio ufungaji wa photocell, ufungaji wa aina ya pili ya kutumia switch pamoja na photocell kucontrol taa zako za nje. Kama hujaelewa, zipo tutorial nimewaambia hapa, nimefanya roughly, lakini kwa tutorial ambazo zipo zimeelezwa na zimeonyeshwa kwa system iliyoeleweka. Usipoelewa labda sijui niwape nini. Kwa hizo tutorial ambazo zipo naziuza kwa gharama nafuu sana, ni cheki kwa namba hii WhatsApp. Kumbuka kwamba nipo na wadhamini wangu ambao wananidhamini katika vipindi vya umeme, sio wengine, hao ni kampuni ya Lifetime Store. Hawa ndio wanahusika na uuzaji wa bidhaa mbalimbali kama mnavyoweza kuona, wana bidhaa mbalimbali, mashine za kufua, nishati safi kwa kutumia majiko ya kisasa, multi cooker, pressure cooker, induction cooker na bidhaa mbalimbali unazozijua wewe na vifaa vya umeme mbalimbali unavyovijua wewe, utawaona Lifetime Store kwa nambari zilizopo chini zinazoonekana kwenye video yako. Lakini pia wanatoa huduma ya internet ambazo kuna hizi, tuna huduma za internet za mitandao yote ile Tanzania ambayo kuna Airtel, kuna Tigo, kuna Voda, yes, kuna TTCL. Kwa mitandao yote kwenye upande wa internet, hawa jamaa Lifetime Store ndio wanahusika. Utaweza kuwaona kwa nambari hizo hapo chini kama unataka huduma hiyo ya internet. Kuna hizi 5G ambayo ni unlimited, yani bila kikomo. Utapojiunga leo inaisha siku ya mwezi unaofuata wa tarehe ya leo. Yes, kwa hizi zipo za Airtel, kuna za Vodacom, kuna za Tigo, kwa hiyo kuna za Halotel, kwa zipo za mitandao tofauti tofauti. Lakini pia tuna huduma Odessa Electrical Technology, tuna huduma ya kuunganisha umeme. Kama unataka kufanyiwa maombi ya kupitishiwa umeme na TANESCO, basi tunafanya application hizo, tuna muhuri, tutakupitishia kwa kutumia system ya NiConnect. Sasa hivi ni mambo ya mtandao, Ipo system ya TANESCO maalum inaitwa ni Connect, basi utatupa taarifa zako, au kama unatakiwa kufanyiwa wiring, huduma hiyo tunamaliza, tutafanya wiring, tutakufanyia process ya wewe kuingiziwa umeme pasipo mteja wetu kwenda kusumbuana na TANESCO. Kila kitu tunamaliza sisi. Kwa hiyo ni muhuri wa contractor, yes, kwa huduma ya umeme. Karibuni sana, na hizi photocell pia zipo katika kampuni yetu ya Lifetime Store. Karibu ujipatie bidhaa unayohitaji kupitia nambari hizo hapo chini za agent wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store. Okay, mimi kufikia hapo nimemaliza. Nyuma ya kamera yupo mwanangu kipenzi changu Karin Odessa, ndiyo mwenye jina hili la Odessa. Ukiona mambo yanaendaenda hivi, ndiyo kameraman wa kipindi cha leo. Ametaradadi, ametisha kinoma noma.
Usisahau kusubscribe channel hii ya Odessa Electrical Technology.
Odessa Electrical. Together we can.